Jamii nyingi nchini na duniani kwa ujumla zimekuwa zikitumia msemo kuwa ukimwelimisha mtoto wa kike umeelimisha jamii nzima. Hii inatokana na jukumu kubwa alilonalo mtoto wa kike katika kuilea familia, na iwapo atatumia elimu yake atasaidia kufanikisha yale yanayopaswa kutekelezwa katika familia. Kutokana na tafiti zilizotolewa na asasi isiyo ya kiserikali ya Twaweza kupitia Uwezo Tanzania, ilionyesha kuwa kina mama wenye elimu ya sekondari na kuendelea wanaonekana kuwa na watoto wanaofaulu zaidi katika masomo. Tarehe 13 hadi 16 Mei 2017, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Bi Sihaba Nkinga alifanya ziara katika mikoa ya Shinyanga na Arusha. Awali katika halmashauri ya Kahama mkoani Shinyanga, Katibu Mkuu Sihaba Nkinga alihudhuria mahafali ya 5 ya kidato cha 6 ya shule ya sekondari Mwenda Kulima iliyopo halmashauri ya mji wa Kahama. Katika hotuba yake, Bi Sihaba alitumia fursa hiyo kuwaeleza wazazi na walezi kuhusu wajibu wao kwa watoto kwa kuhakikisha wanaoendeleza na kuwawezesha wafanikishe ndoto zao katika elimu na kuwaepusha na ndoa pamoja na mimba za utotoni.
Kwa tafsiri ya sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008, lakini sheria ya mwaka 2009 namba 21 ya mtoto inatuelekeza kwamba chini ya miaka 18 huyu bado ni mtoto. Mimi naomba tujitambue wazazi na walezi. Hawa wote waliosimama leo bado ni watoto, kwa maana wako chini ya miaka 18. Ninachotakiwa kusema hapa ni kwamba bado tuna wajibu wa kuwaendeleza, lakini pia kuhakikisha maisha yao na ndoto zao walizonazo zinafanikiwa. Tanzania ni nchi moja wapo kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa ndoa za utotoni, lakini hatimaye mnaelekea kwenye mimba za utotoni. Na katika Tanzania tunafahamu, tulikuwepo hapa mara kwanza nilipokuja, nilikuja kwa swala hili. Shinyanga tunaongoza kwa Tanzania ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Mimi nilikuwa naomba kwa vijana hawa ambao tunawaaga leo, niombe wazazi wenzangu na walezi, tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba leo wanapoondoka shuleni wanafika majumbani, ni jukumu letu kuendelea kuwalea, lakini kuwalinda. Tuna haki ya kisheria ya kuwalinda watoto hawa, kinyume na utaratibu wa kuwatafutia wachumba. Bado ni watoto wadogo, tuwalinde, watimize ndoto zao. Tutakuwa hatujaitendea haki hata serikali kwa misingi ya kwamba tumewekeza vya kutosha. Tuwaache watoto hawa, tuwalinde. Ni jukumu letu kama wazazi, kama walezi, watimize ndoto zao. Hawajafikia umri wa kuolewa au kushika ujauzito, bado ni wadogo kiakili, bado ni wadogo kimwili, lakini bado ni wadogo hata katika wanapofikiria kimawazo.
Akioneshwa kuguswa na suala la malezi kwa mtoto wa kike, Bi Sihaba akaeleza mipango iliyowekwa na serikali katika kumlinda mtoto.
Toa rai kwa wazazi wenzangu, walezi, naomba tushirikiane na serikali katika kulisimamia hili. Tunakoelekea kwenye uchumi wa viwanda hatutaweza kufika kama watoto wataishia njiani. Na ni vizuri tukaelewa kwamba kama serikali tumefanya mapitio, marekebisho ya sheria ya elimu sura namba 33 inatoa katazo kumpa ujauzito mtoto wa shule, kumpa ujauzito mtoto chini ya miaka 18, Kwa hiyo naomba tuendelee kushirikiana kwenye hili na tuhakikishe tunalisimamia kwa pamoja, tunaweza tukafanikiwa.
Naye katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Kahama Bwana Timothy Ndaya akaeleza dhamira ya ofisi yake kuendelea kusimamia ubora wa shule hiyo pamoja na kushughulikia changamoto zake ili kuendana na mipango ya serikali ya awamu ya 5 katika kuipa kipaumbele sekta ya elimu.
Swala la mabweni hasa limechangiwa na bweni lililoungua. Nakumbuka sikio nilikuja, lakini pia mkuu wa mkoa alikuja hapa. Na tayari kwa kushirikiana na wadau tunatarajia ujenzi uanze mwezi wa 7 mwaka huu. Kwa hiyo na imani ndani ya mwaka huu tatizo la mabweni litabaki kuwa historia. Lakini pia kuna changamoto zingine ambazo umezitoa zikiwepo upungufu wa madarasa. Lakini bahati nzuri hapa mkurugenzi yupo, lakini makamu mwenyekiti wa halmashauri naye yupo, na naamini hizi changamoto nazifahamu na wanazifanyia kazi. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana nao kuhakikisha kwamba hizi changamoto tunazitatua. Changamoto ni nyingi, lakini pia tuna changamoto kubwa ya resource kwa upande wa serikali. Lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali naamini tutaendelea kutatua changamoto baada ya nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni waombe ushirikiano sisi kama serikali, lakini pia wazazi, lakini uongozi wa shule kwa sehemu moja au nyingine, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunatatua changamoto hizi na watoto wetu waweze kupata elimu katika mazingira yaliyo bora. Lakini pia ni fursa kwa kuandaa vyema vijana hawa kulitumikia taifa lao hapo baadaye.
Mkurugenzi wa ubora na maendeleo ya taasisi isiyo ya kiserikali ya Save the Children Amy Skimot akaeleza ni yapi matunda ya ushirikiano kati ya wazazi, walezi pamoja na uongozi wa shule.
I would also like to congratulate the family and the parents of these important girls on this occasion. And I would also like to congratulate the headmistress, teachers, and administrators of the school. Today's celebration is a recognition of the important role you have all played in the lives of these girls. After graduating from here, each of you will pursue different paths. We hope all of you will pursue further studies in university. But no matter what comes next, today is not the end of your learning journey, but just the beginning.
Wahitimu na wazazi wakaeleza hisia zao juu ya hotuba ya mgeni rasmi.
Naungana na mgeni rasmi kutokana na hotuba yake, tuwalee watoto wetu katika maadili mema ili wasiweze kupata mimba za utotoni na ndoa za utotoni.
Wazazi wanatakiwa wachukue nafasi zao katika kuhakikisha malezi bora kwa watoto wao, lakini pia kuwahimiza kwamba katika masuala ya kielimu, kuwalea vyema na kuhakikisha kwamba wanaepuka mimba za utotoni na ndoa za utotoni.
Ukimwi na mizuzi na mimba ya Joti. Mama alitaka kujaribu kuzuia na mjomba ili balaa. Lau kama tungepata elimu ya jinsia tusingeangamia mimi na Joti hivi hivi. Dada zangu, nawashauri huko mnapokwenda msiangamie katika janga hili jamani. Janga hili linatisha, ni mdudu mkubwa dada zangu. Tumwombe Mungu tusiweze kuteketea. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, mimi na Joti tungeijua janga hili tu.
Tarehe 15 Mei 2017, ikiwa siku ya familia duniani, Katibu Mkuu Sihaba Nkinga alitembelea kijiji cha watoto kilichopo Ngaramtoni mkoani Arusha, kilicho chini ya shirika linalohudumia watoto wenye uhitaji katika malezi na elimu, SOS Children's Villages, pamoja na kuwatembelea familia inayoongozwa na vijana. Mkurugenzi wa kijiji hicho Bwana Francis Msolo akamweleza Bi Sihaba namna wanavyosimamia kijiji hicho.
Mpaka sasa hivi tuna hudumia watoto 1000. Kwa maana ya kwamba hii mipango mikubwa miwili, mpango wa kwanza ambao ni wa kusapoti watoto wetu katika mfumo huu wa familia umeweza kuwalea watoto wapatao 200 ambao wamo humu ndani. Kwa maana ya kwamba watoto 150 wako kwenye zile familia zile ambazo wanaishi na wazazi wao, na watoto 50 wametoka sasa kwenye familia wamekwenda kwenye level ya kulelewa katika nyumba za vijana, ambapo tunakuwa na vijana wa kiume na wa kike. Sasa wale wameshatoka kwenye nyumba ya familia wanakwenda kupata program zaidi za kuwawezesha waweze kujitegemea zaidi. Kwa hiyo hawakai na ile familia husika. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwenye huu mpango wa kwanza ambao tunaita family based care tumefikia watoto 200. Na huu mpango wa pili mkubwa ambao mkurugenzi alikuwa anauelezea wa kuimarisha familia tumefikia watoto zaidi ya 870. Kwa sababu hapa tunakwenda kule kwenye community, kwenye jamii sasa. Kwa hiyo tumefikia wale vijana wengi kwa sababu katika huu mpango wa pili tunawasapoti watoto kulingana na hali halisi ya familia zao, na ni mpango wa muda mfupi kwamba familia tunaingia mkataba wa miaka 3, 4 hadi 5. Ikiwa imeshaimarika tunaitoa kwenye mpango, tunaingia kwenye familia nyingine. Kwa hiyo unakuta tumeweza kufikia watoto wengi zaidi ya 875 kwa sababu baadhi ya huduma tunazozitoa kule kwenye huu mpango wa pili ni kushirikiana na ile familia, kwa sababu tunawajengea uwezo pia wana familia.
Hapa Bi Sihaba akatoa rai kwa wazazi na walezi katika kuadhimisha siku ya familia duniani.
Kwa kweli mimi nimeona mazingira haya kwa watoto hawa imeendana kabisa na kauli mbiu yetu, kwa sababu tumeona jinsi mama alivyokaa na watoto wake, lakini tumeona mazingira ambayo yamekuwa yanawazunguka, lakini tumemsikia mama akizungumza na watoto wake namna ambavyo anaishi nao na namna ambavyo anakaa nao, kwamba kwa namna ya kuwajengea, kwanza kuonyesha malezi, ule ukaribu wa mama pamoja na watoto, lakini pia watoto kuweza kumsikiliza mama, kuwa amesema anapata nafasi ya kukaa nao, anawazungumza nao, lakini anawafundisha vitu mbalimbali kwa kuzingatia umri walionao, kwa maana ya kama shughuli ndogo ndogo za kufua, za kujiwekea usafi wao wenyewe, lakini pia na maandalizi yao ya kishule. Mimi nitoe rai kwa wazazi, kwa walezi na jamii nzima kwa ujumla kwamba malezi ya mtoto, kitu cha kwanza anayehusika mwenye kuwajibika ni mzazi. Awe ni mlezi, lakini awe ni ndugu wa karibu. Ndio mahali pazuri popote pale mtoto anatakiwa kulelewa. Mtoto kwenda kulelewa nje ya hapo kwenye vituo mbalimbali iwe ni swala la mwisho kabisa, kwamba mtoto huyu sasa amekuwa hana tena nafasi hiyo, ndio unaweza kumpeleka kule. Ni lazima wazazi tuchukue wajibu wetu. Tunao wajibu mkubwa wa kulea watoto hao, tunao wajibu mkubwa kuwaendeleza, lakini pia ukienda kwenye kisheria, ukienda kwenye masuala ya tunayo sisi kama serikali sera ya mtoto ambayo tunaitekeleza, ambayo inatuongoza katika kwamba ni lazima tuzingatie na kutetea haki za mtoto. Katika haki za mtoto ndio kuna masuala yote ya kuangalia kwamba namna ambavyo unamlea na namna anaishi na namna ya kumuendeleza na namna ambavyo unamshirikisha katika masuala mbalimbali ambayo yanamhusu mtoto.
Baadaye siku inayofuata, Katibu Mkuu Sihaba Nkinga alitembelea vijana wanaoishi katika kijiji cha watoto kilicho chini ya shirika linalohudumia watoto wenye uhitaji katika malezi na elimu, SOS Children's Villages, na kuzungumza nao.
Nyinyi bado mnakuwa. Sera ya maendeleo ya mtoto inasema ukishakuwa chini ya miaka 18 bado ni mtoto, lakini ukishakuwa miaka 15 mpaka 35 wewe ni kijana, si ndio? Kwa hiyo mlio wengi mko hapo katikati ya ujana. Na ujana tunasema kuna changamoto nyingi, si ndio? Lakini ni vizuri nyinyi mkatumia fursa ambayo mmeipata. Hii ni fursa pekee, sio watu wengi ambao wanaipata. Wapo wengine wanaitaka lakini mazingira hayakuwaruhusu. Kwenu nyinyi Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu umeweza kupata fursa kama hii. Ni vizuri sasa kujitambua, na mimi nimejitambua, ni kuweza kuitumia vizuri. Pale ambapo bado mko shule mnasoma kwa bidii, lakini pale ambapo labda inawafikia ni katika kutoa mchango wenu, shughuli za ujasiriamali, shughuli za kuwawezesha kujipatia kipato, lazima mfanye pia kwa bidii. Hakuna shortcut ya maisha wanangu. Hii lazima niwaambie ukweli. Hakuna shortcut ya maisha, si ndio? Mmeona hapo katikati tulijichanganya changanya, unatafuta shortcut, hutaki kwenda shule, unatafuta, lakini sasa hivi hivyo vitu vyote, mianya hiyo yote haipo, si ndio? Ni lazima mfanye kazi kwa bidii, msome sana. Kila mtu nafikiri anayo anachokifikiria kwamba mimi nasoma, nitakuwa X, nitakuwa Y. Unasoma sociology lakini unajua unataka ufanye kitu gani, si ndio? Na ukishaweka determination ni vizuri kufikia, inakuwa ni rahisi kwa sababu wewe unayo dhamira ya dhati ambayo unataka ikufikishe kwenye yale ambayo umeyakusudia, si ndio?
Ziara ya Katibu Mkuu ni moja ya sehemu ya jitihada za serikali kuhakikisha wanaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kumkuza na kumwendeleza mtoto katika mazingira yatakayomwezesha kutumia fursa zinazomzunguka kwa faida yake na jamii kwa ujumla.